Ndugu pioneer wapendwa ambao wamefika mahali hapa, naomba sote tusimame sasa, tuwakaribishe viongozi wetu hawa waweze kuingia na tuweze kuanza. Wakati huu kiongozi wetu amini mgeni rasmi atakuwa yuko njiani, amepata jukumu kidogo, anaendelea na ratiba na baada ya hapo atafika mahali hapa. Hayo ndiyo mambo ya kiserikali. Kwa kusema hivyo, napenda kutumia nafasi hii kukukaribisha wewe tarehe hii ya 20 mwezi wa pili mahali hapa City Garden kwa ajili ya jambo letu zuri kabisa. Nina imani kila mtu analifahamu jambo hilo. Bila kupoteza muda, napenda kutumia muda huu sasa kuwaleta viongozi wetu waweze kuingia hapa ukumbini, na wakati wanaingia basi tutapiga makofi mengi na vigelegele tukiwakaribisha mahali hapa. Asante DJ, tafadhali twende kazi. Karibuni viongozi, viongozi karibuni. Tuwashangilie viongozi wetu kwa makofi mengi na vigelegele. Twende twende. Aha. Mapionea, sijasikia vigelegele wa kina mama.
Tanzania, Tanzania. Sisi ndo members wa Tanzania, tunaisupport IGCV
Sijaona makofi ya juu juu. Pa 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 pa.
tunaisupport IGCV.
Twende. Wakina mama vigelegele.
Tanzania, we are active, we are active, we are active.
Safi kabisa. Aha.
PiNetwork of Tanzania, we are active, we are active, we are
Safi kabisa, asante. Asante sana DJ, asante sana. Pai mane mane pai. Pai mane mane pai. Pai mane mane pai. Asante sana kwa heshima kubwa na taadhima. Basi niwaombe meza kuu kwanza ianze kuketi. Aha. Na wakati huu pia nitawaomba sasa pioneer sote naomba tuketi. Mungu awabariki sana. Asante, asante sana. Basi bila kupoteza muda ningependa kutumia nafasi hii kubwa kabisa kumkaribisha kiongozi Abdalla kwa ajili ya neno, lakini atazungumza na atatoa utambulisho kwa meza ambazo ziko hapa mbele yetu. Tafadhali sana kiongozi, karibu sana.
Asante, asante sana MC kwa kunipa nafasi hii. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia wote tukaweza kukutana katika siku hii ya leo hapa na kuhitimisha katika tukio ambalo ni kubwa na ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu. Kabla sijafanya utambulisho, hebu nataka kuona kweli matajiri leo mna furaha au mmekasirika? Pai mana mana pai! Pai mana mana pai! Pai mana mana pai! Kweli matajiri mna nguvu leo. Mbele yenu hapa kuna hawa tunasema ni wamba, wale watu ukitaka kusema kwamba mwamba wa Pi Network Tanzania au wamba, wingi wake ni nini mwamba? Mwamba eh? Mwamba mwamba au wamba. Miamba, miamba wa Pi Network Tanzania ndio hao ambao wako mbele yenu. Kwa upande wa kushoto kwangu kabisa kwenye meza hii iliyoanza hapo, hawa ni viongozi wa GCV kutoka mikoa mbalimbali Tanzania. Naomba tuwatambue, naomba simameni ma GCV wote. Hao wametoka mikoa mbalimbali, naomba tuwapigieni makofi. All from the way, kutoka Arusha, kutoka Singida, kutoka Mara, wote wapo hapa.
Kwa hiyo nafikiri labda tungeanza moja moja. Mkoa, zungumza tu hapo, mkoa gani nitakusikia?
Yes.
Mkoa gani? Anza kule.
Mkoa wa Songwe. Karibu sana Songwe.
Tupigeni makofi jamani.
Mkoa wa Songwe pia.
Pigeni makofi.
Ecology mkoa wa Songwe.
Makofi, makofi jamani, wametoka mbali hawa kufuata tukio hili.
Mkoa wa Arusha tupo.
Makofi kwa wingi, kwa wingi.
Mkoa wa Singida.
Makofi mengi sana.
Dar es Salaam.
Mengi sana.
Kilimanjaro.
Mengi, mengi, mengi.
Dodoma.
Mengi, mengi, makao makuu.
Sosten Bulomo kutoka Mbeya.
Makofi mengi, mengi, mengi.
Jeremia Malwa kutoka Mara.
Mengi, mengi, mengi.
Msuya, Pwani.
Baada ya kuwapata, kaeni, kaeni viongozi. Hawa ndio viongozi wa GCV. GCV ndio ile thamani ya sarafu yetu tunayoisubiria leo itamkwe, na hawa wametoa mchango mkubwa sana kufikia hatua hiyo. Baada ya hapo, naomba nimtambulishe kiongozi wao mkuu Mr. Warith. Huyu ndio head GCV Tanzania. Naomba simama wakuone, wapungie mikono. Anayefuata muda wake ukifika ataongea. Anayefuata Mr. Alfred Chimika, huyu ni msaidizi wa head GCV upande wa ecology. Simama wabangie mkono kidogo. Katika utendaji wetu wa kazi pia vile vile tuna kamati mbalimbali. Kulia kwangu hapa nina mwenyekiti wa kamati ya ushauri na nidhamu GCV Tanzania, Mheshimiwa Jamal Rambo. Wapungie mikono. Haya, baada ya hapo nina kiongozi mwingine Anti Abdalla. Huyu ndio GCV wa mkoa wa Dar es Salaam na ndiye mwenyeji wetu na ndiye alioandaa hili tukio. Naomba wapungie mikono. Anayefuata kule ni Mwamba. Huyu kama mnamsikia Dr. Kibona Kibona, mzee wa Shalom Shalom.
Hello.
Haya, mmemshangilia Dr. Kibona, amefanya kazi kubwa sana ya kuwatia moyo na kuwafanya mbakie katika mradi, na ndio maana naona mmempigia sana makofi mzee wa Shalom Shalom Shalom. Mbeleni yenu nafikiri wote mnamfahamu, ila nitampa MC yeye atanitambulisha kwa kumalizia. Baada hapo atafuata ratiba. Naomba bwana nitambulishe, mimi sijui. Asante sana
Asante sana. Pai bana bana pa. Pai bana bana pa. Mwanaharakati nani? Mwanaharakati nani? Mwingine yuko wapi? Asante sana. Tuna mwanaharakati hapa mkubwa sana hapa nchini Tanzania, naye si mwingine bali ni Brother Abdalla. Yeye amefanya kazi kubwa sana pamoja na dadangu Rahma yuko pale safi. Karibu.
jamani, samanini sana. We Rahma leo jamani, mimi utendaji wangu wa kazi wote nizungumze kwa ufupi kwenye utambulisho. Nimemsahau, kumbe Mwenyezi Mungu anataka nimzungumzie yeye peke yake. Wakati naanza hizi harakati nilikuwa na dada Rahima Maulidi, mweka hazina wetu. Naomba mumpigie makofi. Huyu ndo nimeanza naye Chichi Hoteli mpaka leo, na hela yangu yote ya community ya PiNetwork Tanzania ninamkabidhi yeye, wala hakuna tatizo lolote. Naomba makofi mengi. MC kwako.
Pai bana bana pai. Mwanaharakati nani? Mwanaharakati nani? Mwanaharakati nani? Mwanaharakati nani? Pai bana bana pa. Pai bana bana pa. Safi kabisa Pioneer, Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo tuna vibe nzuri kabisa, tukisubiri dashboard zetu zikae sawa sawa. Mwambie.